Hi guys, mimi naitwa LATY. Tuko hapa na Leonard bwana, kuna zile D mbili D tatu utazifahamu hapa, lakini niseme asante sana kwa Godbra bia namba moja kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Asante Mtash Motors, lakini vile vile asante sana Webline Computer. Hivi unaendesha gari aina gani?
Siendeshi kabisa.
Kwa nini uendeshi? Ni gari lakini sijasema unaendesha nini.
Ah, siendeshi kabisa.
Okay.
Nikiendesha mtaona tu.
Okay.
Yeah.
LEONARD, kutoka kwenye kati ya uchekeshaji na muziki, kipi kilianza kwako?
Mziki. Ndio maana hata kwenye uchekeshaji kuna punchlines zangu zimekaa kama ki hip hop hivi. Yeah.
Sababu gani ilipelekea wewe kuacha mziki na nao unafanya uchekeshaji?
Okay, nilikuwa na ile haiba ya uchekeshaji tangu utotoni. Kwa hiyo nilivyoanza mziki pale, nikawa naona mziki kama mgumu hivi. Alafu nilikuwa nafanya kwa Kiingereza, ndio kama mgumu zaidi. Yeah, kwa hiyo ya 2017 ndo Mungu akanihamisha njia bwana, twende huku kwenye comedy. Kwa hiyo imetokea tu.
Ukitazama sasa hivi game ya comedy kuna watu kama Mr. Mwanya, Ndalo pia naye anaimba, Kingwendu, Bambo, hawa wote ni watu ambao wanafanya comedy lakini wanafanya muziki.
Yeah.
Ukimwangalia Ndalo ambaye ni mtu ambaye unafanya naye kazi, unadhani wapi anafiti zaidi, kwenye comedy ama muziki?
Comedy. Comedy.
Ila muziki achane nao.
Aendelee nao kwa sababu vyanzo vya pesa inabidi viwe vingi. Kwa hiyo aendelee nao lakini na fit zaidi kwenye comedy.
Okay. Kabla ya kushinda kwenye Cheka Tu, LEONARD alikuwa na maisha mengine hasa. LEONARD alikuwa nani kabla ya hapa kuwepo hivi?
Alikuwa ni mwanafunzi anayetaka kuwa mhandisi wa maji, ingawa ni mvivu, mimi ni mvivu kweli. Masuala ya kukaa site sijui masaa 7 na kofia ngumu zile. Aisee, ile nisingeweza. Maana hata field yenyewe nilikuwa nafanya ila na doji kidogo. Siendi kila siku. Kwa hiyo haya ni maisha magumu. Ya, ila ndio hivyo mwanafunzi wa uhandisi. Yeah.
Lakini nimeona umefungua marketing agency, eh?
Yeah. Yeah, so
Nayo inadili na kazi za uhandisi ama?
hapana. So yenyewe ina deal na digital marketing, ina deal na event curation, kuandaa ma event, ina deal na kusimamia wasanii na vingine vitu vingi vingi kidogo. Yeah.
Mpaka sasa ukiachana wewe kwenye agency yako ina wasanii wangapi?
Ina wasanii watano ukinitoa mimi kama wanne hivi.
Ambao ni?
J Kiporo, kuna Mbwidi, kuna Conqueror naye, kuna nani manager? Kuna wengine wanakuja. Kuna wengine wanakuja. Yeah.
Okay, hao wanafanya comedy ama wanafanya kitu tofauti ambacho wewe unafanya?
Kwa sasa wote tunafanya comedy kwa sasa. Kwa sababu ndo sehemu ambayo tajiri amefiti. Kwa hiyo watakaokuja sasa hivi ni comedy, ila baadaye tunaongeza wengine. Kadri tunavyoona njia zinafunguka tunaongeza na wengine.
Okay. Ni kweli kwamba ukitaka kufanya kazi yoyote sasa hivi na LEONARD lazima uwe na kiasi si chini.
Yeah.
Kuanzia tuseme ndo kiasi cha chini milioni 4. Yaani hapo nataka ukae na LEONARD usaini naye. Lakini kama una hizo, wewe piga tu simu 5.
Kuanzia 5, yeah.
Kumbe mimi nimeshusha sasa.
Umeshusha, yeah. Yeah.
Kwa hiyo LEONARD bila milioni 5 humpati kwa kazi yoyote.
Kiuhalisia ni hivyo kiukweli. Nisiwafiche. Na nisamee sana.
Kwa hiyo mtu akikupigia, bwana LEONARD, unajua sisi tumetoka wote, zikianzaga zile story.
Sasa inavyokuwa sasa hivi sasa mimi sizungumzi na mtu masuala ya negotiations. Mtu akinicheki na kutumia namba hapo ongea naye. Mimi sijui hata package sijui. Yeah. Kwa hiyo ndo ana discuss nao.
Neno D mbili lilianzaje?
Chuo ni advance kuingia chuo form 6 kuingia chuo inabidi upate D mbili. Na mimi nikapata hizo hizo. Nilipata F nyingine D mbili nikaingia chuo. Kwa hiyo ndo hapo hapo bila D mbili huwezi kuelewa.
So ukisema let's say kuna kila sentence ukiongea lazima uweke hilo neno.
Yeah.
So why unaliweka? Ina maana kuna mtu unampa tafakari afikirie yeye anavyofikiria ama ni nini?
Yes, kuna zile punchline nilisema za hip hop ambazo mtu akiwa na akili ya kawaida kama hatoelewa hivi. Sasa nikipiga ile ndo namchapa na bila D mbili huwezi kuelewa.
Okay.
Yeah.
Hivi karibuni bwana, wewe unakaa wapi kwanza?
Kinondoni.
Kinondoni wizi wizi hamna eh?
Au mtaani nilipo mimi hamna.
Sasa hivi karibuni bwana, mmoja wa wachekeshaji aliibi. Okay. Karibuni bwana, mchekeshaji mwenzako Eliud, wewe unakaa Kinondoni, kwa hiyo mtaa unaokaa hivyo vitu huenda havipo eh?
Hamna. Watani surprise labda siku moja lakini kwa sasa hamna.
Aliibia ile shati sasa.
Lile hawezi kuiba lile.
Yeah. Okay, sasa Eliud aliibiwa na moja kitu ambacho aliibiwa ilikuwa ni yaani aliongea lakini kwenye suti ndo ilimgusa sana ya.
Ilimuuma zaidi.
Nataka nifahamu wewe, ikitokea siku shati lako la dark blue Ilopauka fulani halipo.
Yeah.
Tunaendelea kuchekesha ama tufanye mambo mengine?
Sasa zile shati zile,
Kwanza unazo ngapi?
ile ipo moja, lakini kwanza ina tabia kubadilika rangi. Unaweza ukaplan leo nakuja kuiba shati la blue, mpauko, unakuja ndani unakuta zote nyeusi. Kwa hiyo kifupi nitawafurahisha. Shati limesimikwa kwenye nitatoa siri za bibi lakini nisifike mbali. Hawatoweza. Yeah.
Okay, unadhani kuna umuhimu gani mchekeshaji kuwa na muonekano mmoja? Let's say tunaona Eliud anavaa njano, suti na hivi karibuni akapewa suti nyingine, wewe unatumia dark blue. Kuna mwingine pia anatumia kuonesha nywele, kuna mwingine anavaa suti, yeah, kuna mmoja anavaga suti sana. Kuna manufaa gani kwa msanii?
Hizo tunatengeneza characters. Kwa mfano hata mbele pia unaona Mr Bean anavyojiweka vile kama chizi chizi, yeye ni character yake. Mimi nikivaa ule mshati na kofia akili inakuwa inaweuka kama chizi hivi, lakini nikienda kwenye stage nikapiga suti, mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo natengeneza personality tofauti ambazo mtu labda akija kusponsor na biashara yake anaangalia hapa ya kwangu inafiti sehemu gani, ya bia labda itafiti hapa, ya bank labda itafiti hapa. Kwa hiyo ni characters ambao unawavutia watu, kila huyu anapenda hii atafiti hapa hivyo. Yeah.
Okay, ulishinda Cheka Tu na ukapewa hela eh?
Yeah.
Moja ya kitu ambacho waga nikikiwazaga zile hela alafu unasema ziliisha.
Yeah.
Matumizi kwa yani ilikuwaje zikaisha kiasi hicho haraka?
Sio haraka, nilikaza miezi kama 4 hivi. Yeah, unajua 10 milioni 10, yeah.
Ilikuwa shilingi ngapi vile? Milioni 10.
Miezi kama 4 hivi.
Ina maana kila mwezi ilikuwa 250, yani mbili nusu, mbili nusu.
2.5, 2.5. Sasa nilichokuja kugundua hela sio okay, hela sio hela. Cha msingi uendelee kupiga hela basi. Sasa ilikuja afu hamna kingine kinachoingiza consistently vizuri kabisa. Kwa hiyo yeah, kawaida.
Hivi karibuni ulienda Kizimkazi, sasa hivi nawe unajiita mtoto wa
Yeah, mimi ni mtoto wa mama, Kizimkazi kabisa.
Kuna watu wamelalamika bwana, watambuliki kuto kwenda Kizimkazi.
Okay, kwanza kabisa mimi nilijipeleka.
Oh.
Yeah, mimi sio wale ambao wanasema sio wanapendelewa sio nini. Mimi nilienda mwenyewe kwa kupenda mwenyewe. Niona project ni nzuri na nikienda na target zangu zitafika.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaolalamika labda nawaelewa, lakini sio kila kitu lazima ufanyiwe. Sometimes fanya mwenyewe.
Unaipeleka.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Okay, kufanya kazi tuliona Kizimkazi ulikuwa na Mwijaku, Baba Levo wakakuweka katikati.
Yeah.
Ulipata wakati mgumu gani? Kwa sababu huku wanaongea, huku wanaongea, wewe ulikuwa unatia point point tu.
Yeah. Yeah, afu kamwili kadogo. Kwa hiyo sasa wale tayari wana partnership fulani hivi. Anajua huyu akipiga hii anapiga hii. Sasa mimi nilijaribu kufit in. Niliweza, kiukweli niliweza ila kwa mbinde. Yeah.
Kuna kipindi ilitengenezwa fit in kati yako wewe na Ndalo na watu walitegemea maybe ile ingekuwa consistency, wanawaona mkifanya kazi.
Yeah.
Nini kilitokea apati ile project?
Okay. Kuna okay, ukiachana na kwamba sisi ni marafiki, kila mtu kama ana project zake. Hatuna project joint zile. Lakini Nandaro pia kuna kitu alikuwa anapitia pitia katikati hapa. Nadhani tunaweza tukakaa tukafanya kitu.
Mtu pekee anayekula tunda ni nani?
Mtu pekee anayepewa tunda na tunda. Yeah.
Okay.
Sio mahusiano, mambo yake tu binafsi.
Okay.
Yeah, ila sasa hivi yupo fit.
Okay.
Yeah.
Una mahusiano lakini?
Yeah, nayo.
Hivi ukimwambiaga mpenzi wako unampenda, huwaga anachukuliaje?
Mimi ninaongeaga hadi nalia. Nakupenda sana. Huu uchekeshaji wote unakaa pembeni. Yeah.
Mahusiano ya Tunda na Ndalo unayonaje by the way?
Mazuri.
Yatafika mbali
Amina sana.
wakikaza.
Yeah, wakikaza maana sasa hivi ujue mapenzi ya siku hizi yana vita nyingi. Vita ya kihisia, vita ya kipesa, vita ya spiritual, haya mambo haya. Kwa hiyo vita ni nyingi, lakini wakikaza yanatoboa.
Kwenye spiritual hapo wanaenda sana kanisani uzuri wote.
Wanaenda sana kanisani au walipost wanaenda kanisani? Alafu spirituality ni pana sana. Sio tu kanisani, mambo ni mengi yani.
Okay. Cha kushare na sisi ambacho unaamini mtu ambaye, by the way, clip yako ipi ambayo unaipenda sana? Mimi nitakwambia ya kwangu ni ipi.
Ya mwaka huu. Ya mwaka huu nayokubali sana ni ile ya Komasava ya Diamond.
Mimi naikubali ambayo ulikuwa unaelekea Zanzibar.
Mtoto kautaka. Yeah,
Kwa nini Mtoto Kautaka uliitoa that time ambayo Jaiva anafanya vizuri sana Nigeria? Now that time.
Sasa ilikuja idea ile ya idea yote ile ya kwamba ya mwisho naenda Zanzibar hivi. Sasa tukafikiria hapa nyimbo gani itafiti hapa. Sasa tukadiscuss ya Mtoto Kautaka inafaa zaidi kwa sababu sikautaka mwenyewe. Njoo Zanzibar, nikasema fresh. Kwa hiyo tukawa inafaa.
Thank for your time, bro.
Asante sana.
Huyo anaitwa Leonard. Baada ya miezi 2 hatimaye leo tumempata na tumeongea naye mengi sana, ikiwemo project zake, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kazi ambazo anafanya yeye pamoja na washikaji zake. Mimi naitwa Lady Double T, behind the camera ni KB.